Zinalia ule usiku, mimi nikilala zinalia
Milio ya ng'ombe kabisa ile.
Ma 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 bu ma ba ba.
Unazisikia?
Kumbe naondolewa nini? Yale mawazo ya nini, ile joka lile mzee.
Ah, kumbe kile ulichokuwa ukikiwaza ukikifikiria wao wanafahamu.
Wakaanza kukiondoa kile.
Wanakufanyia counseling sasa.
Sasa wanaanza tena kufanya, wanaanza kufanyia, si ndio tuseme wana flash.
Mm.
Manake flash ya mwanzo ilijaza virus ya nyoka tu. Sasa ili tena nirudi, inatakiwa nitengenezwe tena upya, ili tena baadaye nianze kuona aha, kumbe jambo fulani tena linaonekana, kumbe nijipe tena moyo.
Ndio. Mm.
Siku hiyo usiku mzima nasikia ng'ombe tu, nikiamka siwaoni, nikiamka nikikaa nasikia ng'ombe wanalia, yani ng'ombe wamenizunguka kila sehemu. Basi kwa wakati ule kajitahidi tu asubuhi pia nikaamka saa 11, kaniambia leo tutaenda porini pia. Kaenda kule kuna madawa nikachanjwa tena mpaka nilichanjwa kwenye ulimi,
Mm.
lakini kwa njia ya kisu cha moto.
Kisu cha moto.
Kisu yani kinachomwa kisu chenye ncha. Tuna kisu za Kimasai najua na vifahamu, makali ya huku na huku. Sasa kile kilichomwa
Mm.
kaletwa katikati hapo. Maanake inatakiwa aweke dawa ile, hachomi sana, hakiingizi sana, ila anaingiza kidogo.
Mm.
Yani
Kwa kwenye ulimi.
kwenye ulimi, kwamba ile nani unavyoitumia zile, manake wewe ile dawa pia unayowekewa, yani wewe una uwezo wa kusema chochote, hata unapoenda kutafuta ng'ombe, unapoenda kuchukua, mtu anaweza akaja ile dawa yule sasa akawa ananipa ile dawa kwamba ukichukua ile dawa kwamba ukishaenda mahali popote mwenye ng'ombe, mtu yote ana ng'ombe, wewe kama una ng'ombe saizi unashangaa tu umetaka kunipa ng'ombe zako nikae nazo.
Mm. Mm. Ukizungumza tu.
Lakini zile ng'ombe ya manake ukishanipa ile dawa, nikishakuwa wewe umenipa zile ng'ombe, haupotezi muda mwingi, unatakiwa ufe.
Ndio maana ya kukuwekea kwenye ulimi. Mm. Mm.
Ile zile ng'ombe zibakie kwangu. Lakini akanipa, lakini bado kawa kuna masharti, kuna sharti la mwisho ambalo nataka nimalize. Akaniambia bana, sasa leo nilikaa wiki 3 pia nikapumzika. Akaniambia tulia kwanza nifanye vitu alafu nitakuita. Nikakaa wiki 3, ilikuwa muda saa 11 jioni, inabidi nirudi pale.
Mm.
Karudi nikamwambia bwana, sasa leo tunamalizia dawa yetu, na wewe leo sasa ndo mambo yako utaenda kufanikiwa kabisa.
Mm. Mm. Tunamaliza.
Tunamaliza sasa kazi kwako. Kwa hiyo unaweza ukajiandaa saa 11. Nikapewa tu baada dawa nikanywa, nikaiweka, nikachanjwa. Baada ya pale nikatoka. Naambia bwana, sasa unatakiwa wewe najua unaifahamu njia fulani, asi wewe nenda kafuata ile barabara.
Mm.
Sawa, fuata tu ile, sio ya kufuata.
Mm.
Kuna yani ukishafika fuata ile barabara, ukifika pale unavovuka
Mbo.
barabara, kati utakao unavovuka barabara, unavoanza tu kuvuka, manake lazima upite yale mazingira, na si kwamba kuna kitu kilikuwa kinatakiwa kifanyike pia na yale mazingira. Sasa mimi nikawa sielewi ni nini, lakini nikaambia pia kama nilivyoambiwa mwanzo kwenye nyoka kwamba nenda njia ile pale, sikujua ni nini.
Mm.
Mimi nikajiandaa vizuri na nikasema acha niende.
Mm.
Nimefika pale niko vizuri, sina madawa, sina nini, mimi na fimbo yangu Na kirungu changu, mimi niko mwenyewe kama mwenyewe na shuka langu. Basi fika pale, fika yale mazingira, rafiki yangu, nafikia yale mazingira, nikaambia ukifika yale mazingira kuna kitu ambacho unatakiwa ufanye. Utachukua ile fimbo yako, ile fimbo sasa inabidi ugonge gonge hivi.
Fimbo alikuwa amekupatia yeye ama ni kwako tu?
Ya kwangu mwenyewe, ya kwangu mwenyewe. Itabidi ugonge. Yaani kabla hujaanza vuka ile barabara, gonga kwanza ile ka.
Ugonge kwenye barabara pale.
Sio
Tunaendelea na story yetu, bado tuko na kaka John Kuya Masai hapa, na leo ameamua kunivesha kimasai kabisa hapa, anaonekana hivyo yero subai si ndio hivyo anasalimia hivyo Isubai ya.
sobai.
Kama kawaida tuko na Azam Energy na nitashare na rafiki yangu hapa Azam Energy yake huku tukiwa tunaendelea na mastori yetu. Story ni kali sana na John Kuya ana uwezo mzuri sana wa kusimulia hii story, inazidi kuwa kali. Sasa tuliishia pale ambako yule mganga sasa amekwambia utakachokutana nacho chochote kile usikiogope, ukakutana na gari barabarani wakati unavuka. Ndio pale tulikuwa tumeishia.
Yeah.
Ikaendelea endelea vipi pale?
Ndugu msikilizaji, ndugu mtazamaji, baada ya pale nilivyovuka ile barabara, nilivyokutana na gari, rafiki yangu, kweli uhai wako huupendi. Kiukweli mimi nilikimbia nikiwa najua ni gari. Wakati ule mimi nikavuka pale. Nilivyovuka nikasogea, nikaendelea na safari yangu, kwa sababu sikutakiwa nirudi. Niliambiwa tu wewe nenda, maana yake nenda, tayari mafanikio yako tayari utananiliu. Ese ngoja kwanza na mimi nipate hii kitu. Lakini hapa ulikuwepo Umasaini, hapa ungetakiwa kunywa maziwa mabichi. Sasa hii nimeona wewe unapenda vitu vya kizungu. Sasa ngoja na mimi nipate.
Nimeambiwa nitapewa nyama hapa leo.
Nyama utapata, nyama, lakini unaweza kula na nyama mbichi.
Nyama mbichi hapana.
Kwa nini? Unatakiwa ule.
Hapana, nyama mbichi siwezi kula.
Huyu anatakiwa ale nyama mbichi huyu.
Nyama mbichi hapana mzee.
Energy tamu sana, nzuri, iko vizuri.
Ya, iko poa hiyo.
Lakini maziwa ndio yamezidi. Hii miaka fresh, ila hautaki kuchemsha.
Maziwa mgando ama fresh?
Hapo uko Masaini unakula kila kitu.
Maziwa pia mnakunywa bila kuchemsha?
Yeah. Tunakunywa bila kuchemsha nyama pia. Unajua kila nyama mbichi pia unapata vile vitu vizuri kabisa ambazo asili inatoka, yani sio mpaka umechemsha umeua wale wadudu wadudu.
Kwa wadudu hawatakiwi kufa.
Unatakiwa wale ili wakae vizuri kwenye mwili wako.
I see.
Labda tuendelee na mada yetu, ni kwamba baada ya kuvuka pale niliendelea na safari yangu, kwa sababu nishaambiwa mafanikio yako sasa tayari yatakuwa tayari, utakuwa vizuri, hautakuwa na shida yoyote. Baada ya pale nilienda kukaa sana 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 kutafuta kila sasa nilivyo, baada ya tu ya kutoka pale na mwanzo nilikoanzia na pale nilikofikia kutoka kwenye ile yale mazingira kwa ile mganga, kiukweli sasa ndo nilienda kuharibikiwa zaidi. Maanake hali yangu ilizidi kuwa mbaya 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 kabisa. Haikuwa yani ilikuwa sio rahisi tena kama mwanzo nilivyokuwa na uwezo. Mganga alikuwa akiniambia kalete kitu fulani, nina uwezo wa kwenda kununua kwa wakati. Si tena, ndio ilienda kuharibika zaidi baada tu ya kutoka kwa huyu mganga tena. Kwa hiyo nilifika pale nikaharibikiwa zaidi tena. Maana yake sasa nikisema nitafute shilingi 10,000 nilikuwa siwezi tena kuipata tena. Maana yake nilianza kuhangaika vya kutosha sana sana, mpaka nikaanza kusema nifanye nini, nitafute kazi, na kila napoenda sipati kazi. Maana unajua kuna mara pengine ukifikia hata mtu kukupata kazi tu ya shilingi 1,000 upate. Kwa nimeweza kukaa miaka 4 mimi 1,000 sijui. Unajua 1,000? Yaani ile 1,000 ile sifahamu kwamba kuishika hivi Ila naiona kwa wenzangu baada ya kutoka pale.
Pia wakati mgumu sana.
Lakini baada ya kutoka pale nikajitahidi sana kutafuta mazingira gani naweza nikafanya nikapata kazi tena nikapata pesa, labda niweze nifanye hata biashara, yani hata nifanye biashara. Unajua kuna mtu anaweza akafikia sehemu, wewe sasa hizi una 500,000, ila mimi nasema ningeweza. Wewe ukiwa na 500,000, wewe unasema mimi nikiwa na biashara ningepata 2,000,000 naweza kuanza biashara. Ila mimi nilikuwa nasema hata ningepata mtaji wa shilingi 2,000, sijajua kama hiyo 2,000 utafanyia nini, lakini ndio maombi yangu hayo, kwa sababu hali ilishakuwa mbaya zaidi. Lakini nikaendelea baadaye tena sikuchoka tena, nikasema nirudi kwa mganga yule yule ambaye aliweza kunitengeneza ili niweze kupata mazingira ya kupata mali zangu vizuri na vitu vingine vikaendelea. Baada ya kufika kule tena kwa yule mganga, kiukweli mganga alinifukuza sababu aliniona ya ambaye nilipokuwa nimeenda
Yule wa mwisho, yule ambaye alikufanyia mambo ukakutana na
na joka nikafika, sikujua mimi ile gari mimi manake hata kuiona ile gari mimi nilikwepa kama gari, ila niliambia tu ukifika njiani kuna kitu utaona nacho, manake usikikwepe. Sikujua, lakini mimi nilijua tena itakuwa kama nyoka ile niliyoiona. Nilipoenda kwake nikamwelekeza, bwana, mazingira yangu sasa yamekuwa magumu zaidi. Akaniuliza, ulikutana nacho nini? Nikamwambia bwana, wakati siku naenda nilifika sehemu nikakutana na gari. Ile gari ukaifanyaje? Nilikimbia sababu nilikuwa katikati ya barabara. Kaniambia umeharibu masharti, kwa hiyo hutakuwa na kazi tena wala hutakuwa na fedha kabisa, huwezi kupata tena pesa. Kwa hiyo akanifukuza kwa staili ile, manake sikuweza tena kupata kazi, sikuweza tena kufanikiwa, nitafanya nini tena? Basi baada ya pale mimi nikaendelea, nikatoka pale sasa nikimbembeleza nisaidie, naweza nikafanyaje ili niweze tena tuendelee. Sasa hizi nitakuwa nimeshajua cha kufanya. Kaniambia sasa hizi itatokea zaidi ya hayo, huwezi tena.
Masharti magumu zaidi,
Ya manake masharti ambayo yataanza kuja, inawezekana ukaambiwa hata muue mama, muue baba, uwe mtoto wako, uwe hata kizazi chako ulicho nacho. Najua kwa masharti manake kuna mtu mwingine anaweza kapewa masharti makubwa, unaweza ukaua hata kizazi.
usizae tena.
Ya usizae, wewe ukawa upo tu. Lakini baada ya pale ya kutoka kwa yule mganga sikuchoka. Nilienda nikaanza kutafuta makazi tu madogo madogo. Mganga akanisaidia, nikamwelekeza, bwana nisaidie hata dawa tu, labda naweza hata nikaanza kupata hata kazi. Kiukweli hakuweza kunisaidia kitu chochote. Msaada haukuwepo tena kwa yule mganga, kwa sababu alisema umeshakosea masharti, dawa zangu sitaki kukupa tena. Kwa kama unatoka labda nenda kwa wengine. Unaona? Baada ya kutoka pale na nilianza kwenda kuhangaika. Baadaye tena nilienda tena kwa mganga mwingine.
Ulienda kwa mganga mwingine.
Yeah. Baada ya kwenda kwa mganga mwingine ili nikatafute kwamba ninawezaje kutengeneza tena mazingira yangu yakarudi mwanzo. Yeah, nikatoka pale. Baada ya hapo nilipoachana na yule niliposumbuana, nikaweza kwenda kwa mganga mwingine ili nikatafute tena nijue nini shida tena. Nilipofika yule akaniambia pia na inabidi nioge dawa. Kwa hiyo msafara wangu wa maisha yangu yote ikawa ni kazi yangu mimi kuoga dawa tu. Yaani kubadilisha dawa, kuoga dawa, kubadilisha dawa. Leo nimepewa nyekundu, nimepewa nyeusi.
Kuoga dawa
Wamebadilisha, umechukuliwa kuku umewekewa kichwani. Kuku anaganda kichwani masaa mawili matatu.
mwenyewe.
Yaani hata ukirukaruka hivi kuku hatoki.
Wapi hiyo? Wapi hiyo?
Ni hapa panaitwa Isimani. Yaani ukifika pale Migori, tuseme ni Migori, bahari ile bahari ya nini, unavuka kwenda ng'ambo kule.
Mm.
Sawa.
Mm.
Kwa hiyo baada ya kufika pale
Mm.
nikaambia bwana, natakiwa uoge dawa kweli, nikaoga. Nilivyooga nilipomaliza nikapewa dawa, akaniambia utafika pale unataka kufanya nini? Nikamuelekeza kwa sababu tayari nilikuwa nimeanza kuwaza kufanya na biashara kidogo.
Mm.
Basi nikawa na beba, nikaanza kutaka kufanya biashara. Baada ya pale nilianza kufanya biashara ndogo ndogo sasa, ikiwa inamaanisha ni samaki.
Mm.
Nilianza kubeba biashara zangu kama samaki kandoo kamoja, yani kama samaki 15, samaki 20.
Huyo mganga yeye alikupa maelekezo gani hapo?
Yule pale baada ya yule yeye alivyoniogesha dawa, akanipa dawa sasa nyingine niende naye nyumbani niwe napaka usoni kwangu.
Mm.
Sawa? Maanake kivutio ambacho kitafanya watu wawe, kila kitu ambacho utakuwa unataka kufanya wewe utakuwa ni rahisi kupokelewa.
Mm.
Basi yule yeye akawa amenipa dawa nikapake, na nyingine nilioga kutoka kule kwake. Yule hii dawa nyingine tukaenda naye nyumbani.
Mm.
Kaenda naye nyumbani, nyingine nikachimbia mlangoni, nyingine nikatumia ndani kule, nikaimwaga kule ndani.
Mm.
Baada ya kumwaga kule ndani, sasa tayari nilishazungumza kwamba ninatakiwa kuanza kufanya biashara pia ndogo ndogo, na nikabuni biashara ambayo naweza nikaanza kuifanya.
Mm.
Ndio nilianza na samaki. Kwa hiyo wale samaki nilianza kuchukua samaki tuchache kama samaki 20 ndogo ndogo.
Mm.
Nikawa nanunua zile samaki, naenda pale Migori nachukua samaki kidogo.
Mm. Mm.
Baada ya pale nikawa naenda nauza. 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 Baadaye katika samaki wale nikaenda nikarudi, maana nishashika adabu. Nikarudi kwa mganga kule.
Mm.
Nikamwambia mganga, bwana, sasa hizi nimeanza biashara ya samaki. Kaniambia sasa basi kuna dawa ambayo nitakupa ambayo utakuwa wewe ukifika kwenda kununua samaki, ila kuna samaki ambao watakuwa wanafika kwako wewe, si ndio? Lakini wewe utachukua chache tu, lakini kuna samaki ambao wewe utakuwa unanunua samaki, lakini wale samaki utakuwa unauza samaki nyingi sana. Sasa nikawa najiuliza, mtaji wangu mimi wa shilingi 40,000, alafu nauza samaki wa milioni 2, unaopata wapi? Akaniambia utakuwa unauza biashara kubwa sana ya samaki. Basi wakati ule nikatoka, akanipa dawa. Ile dawa akaniambia utakuwa unaweka kwenye ofisi yako pale mbele, utachimbia pale mbele, sawa? Utachimbia pale, unachukua kitu ambacho nilichimbia pale mbele, kuna dawa alinipa, lakini ilitumika kwa njia ya pembe, pembe ya ndovu. Najua naifahamu ndovu, naifahamu eh? Na kile pembe ile niliweka, nilichimba urefu huu, nikaitumbukiza mle ya, lakini nilidumbukiza na nilichukua dawa zile, lakini nikawa ilichinjiwa na kuku.
Hiyo pembe alikupa yeye mganga?
Ile kuku mweupe alichinjwa, damu ile ikawekwa mle. Sasa sikujua ni nini wakati ule, wakati mimi naichukua.
Mm.
Lakini baada ya kuichukua akanielekeza sasa, akaniambia hilo ni jini.
Jini.
Ya, hilo ni jini ambalo litakuwa linafanya kazi kukuletea vitu kwa wakati.
Kwa akawa amekutengenezea jini.
Ya, kwa wakati. Wewe ukiwa unafanya biashara zako ofisini kwako, manake biashara nilikuwa nafanyia Ifunda.
Mm.
Pale Ifunda, kutoka Ifunda unateremka hapa, kuna sehemu panaitwa Wasa, naingia vijijini kabisa kule.
Ndani ndani huko.
Ya.
Mm.
Sasa kufika pale nikawa nauza sana biashara.
Sana sana. Yani kwa muda mchache nilianza na samaki kama 20,000, lakini kwa miezi mitatu nina zaidi ya milioni 2. Na sasa wewe niambie. Na mimi nilikuwa natembeza. Mwanzo nilianza kutembeza. Baadaye nilianza kuhifadhi, nikaweka ofisi pale barabarani, ndio nikachimbia dawa yangu pale.
Kwa lile jini ulikuwa unalitumia vipi? Yaani unaliona hili ni jini ama unalituma tuma vipi linafanya hiyo kazi?
Kuna dawa ambayo alikuwa ananiambia ikifika saa 6 mchana, saa 6 mchana kuna udi na nini ile, kuna udi ambao ulikuwa inabidi uichome, alafu unachukua kitambaa chako na kitambaa ambacho alichonipa, kitambaa kilikuwa chekundu, unajifunika pale, unajifunika, usiongee kitu chochote, ila unatulia mpaka ule udi unapozima, kama ni nusu saa, kama ni masaa mawili. Na ofisi hapo wakati huo nimeacha ofisi iko wazi,
Hakuna mtu anagusa.
hakuna mtu anayeenda. Yaani kwa wakati nikiingia pale hakuna mtu anayeingia. Hata mtu akifika anataka samaki, samaki hazionekani. Samaki hazionekani na hakuna ambaye anaweza kaona. Baada ya pale nikajifunika, unajifunika pale kama dakika 10, ile nani kisha zima tu, unafanyaje? Unatoka. Ukishanyanyuka pale, ukienda kufungua ofisi, labda lile jaba ambalo huwa naweka samaki, samaki unakuta zimeongezeka
Za kutosha.
za kutosha, tena samaki kweli, tena samaki ambao wewe umeweka maji. Maana alikuwa ananiambia weka maji kwenye jaba, unakuwa inabidi uweke maji kwenye jaba sababu samaki wanakuja wazima wengine. Sawa. Samaki wanakuja wazima kabisa.
Lazima.
Maana mtu ana kwa nini?
Aliyekuwa anafanya kazi ya kuwaleta hao samaki ni hayo majini ambayo alikupa.
Ya. Manake alinielekeza kwamba kuna kitu ambacho kitakuwa kinafanya kazi na wewe kwa wakati. Unapokuwa unaishiwa fanya hivi.
Hilo jini lilikuwa linafanya kazi ya kuleta samaki na wateja ama ilikuwa
Ya. Yaani manake wateja lenyewe linaleta wateja na linaleta pia na nini?
Kwa maana wewe sasa wapi sehemu ya kuvulia hiyo samaki ama kwenda kununua hiyo samaki? Ulikuwa unaenda kwa geresha tu.
Mimi nilikuwa naenda kwa sababu mimi tayari nishaelewa nafanya nini. Mimi nilikuwa naenda